Basi tunasonga mbele zaidi na katika sehemu yetu ya tano wanaita Dragon Gate advertisement, baadhi ya matukio tu ambayo tulianza nayo haya. Tunasonga mbele katika sehemu ya tano. Hayo si sawa. Basi niko na mkali wanamuita Mnyamwezi Video Library, inapatikana Kahama pale.
案子能够
Ni barabara ya
我会解除你在安全局所有。
anaita barabara ya Muhungula karibu na msikiti pale ndipo walipo. Usisahau pia niko na mzee mkubwa namuita Daniel wa Magole kule mwisho stendi kwa huduma zote za movie, na bila kumsahau mzee Frank Soli ya Main Point Network na wakali wengine kibao.
商场
Tutazidi kuwafahamu tunavyozidi kusonga mbele. Hii hapa ni sehemu ya tano katika picha safi wanaita Dragon Gate.
每天
Tushaona matukio yote hayo, tumefanya kukumbushwa tu.
进来，
Sasa tunasonga mbele pia.
我们会好。
Sasa tunaanzia hapa
小刀，他为什么进？
kwa huyu jamaa anamuita Saidao. Jamaa anamshangaa sana kwamba ana uhusiano gani na huyu na Dragon Gate akati mtu ni askari. Sasa cha ajabu tena Grout anamuita shemeji. Kama wapeleke wageni, ngoja mimi nimuingize shemeji ndani. Yule jamaa kama ametoka na wale wageni yule.
如果能跟小刀碰上，就可以。
Sasa ili kumpata binti inabidi ampate Sandao. Sandao anaweza kumsaidia kujua Muyu yupo huku kweli au la. Anapozidi kuchunguza akaliona gari jeusi la askari wa Criminal Investigation Bureau wanapeana taarifa kwamba bwanae, tumepoteza kopi, yani hakuna tulichokipata. Askari wamekula kichapo huko ndani. Kwa bahati mbaya binti ameshikiliwa, mabinti wote wawili wameshikiliwa. Wakati mission ya Council Q ilikuwa ni kumwachilia binti hivi ili aje Dragon Gate watumie mbinu ya bibie kupata siri zinazoendelea, lakini mwisho wa siku mission yake imefeli. Basi ni kuondoka na kwenda kujipanga upya. Wakati ule wakaamua kutangaza dau serikalini kwamba binti anatafutwa kwa dola milioni 10. Sasa huyu jamaa alimuona Shankao. Nani mbona anakupiga? Kamba achana naye, twende washa gari tuondoke. Sasa tena anaonekana na hasira naye kweli huyu askari. Takuwa Kaushankiu, takuwa. Haya. Sasa ndani ya jengo Grout anapenda kumuita Saidou
下来，我们曾在去。
shemeji.
不是，
Anafika ndani naye anamkuta yule binti anatafuta kwa pesa ndefu sana nje. Yuko kwa binti naye kumcheka anamkumbuka vizuri sana. Tena alikuwa mkuu wao, yani aliwatangulia kwenda chuo. Alikuwa mwaka wa pili, wao walikuwa mwaka wa kwanza.
他可以留下
Binti, mbona umemshangaa huyu, unamfahamu? Lady Boss mwanaume ndio kipenzi chake. Ndio maana Grout anamuita shemeji.
的地方，我
Niambie, ni mpenzi wako wa zamani au mbona umemshangaa ghafla?
姐夫
Na nani unamuitaita shemeji yako? Ni shemeji yako? Kwani muita shemeji yangu kwa sababu ni mpenzi wake? Ah, mimi namuita tu shemeji kwa sababu na sababu zangu za kumuita shemeji. Acha wivu.
醋，是我的谁？
Wivu?
我干嘛吃醋啊？
Wivu wa nini?
好奇你小刀什么时候变好人了？
Kama sikiliza.
好人，
Najua mwisho wa siku unahitaji kupata kijana mzuri. Nitakusaidia upate kijana anayekufaa,
我所有东西都可以给你，
ambaye atakupa kila kitu ambacho unakihitaji, mwili na roho yake pia.
都是我的了。哎，该不会是你的前女？
Okay, tuache hayo. Huyu binti alikuwa ex girlfriend wako ama ambaye hakuwa ex girlfriend wangu, isipokuwa huyu binti, ukweli ni kwamba
其实
学长，
binti anasema alikuwa senior kiongozi wangu kwa kipindi kilichopita. Kwa wanajuana kimwili. Tunafahamiana hivyo tu tukiwa shuleni. Ah, kwa ninyi mnajuana toka shuleni? Ndio. Mwenyewe nimeshangaa sana kumuona hapo.
他要留下来可以，但是面子上
Lakini atabaki hapa, ila sio kwa ajili yako. Kwa ajili yangu na kwa ajili ya pesa. Hizi dola zinanitosha, lakini binti atabaki hapa kwa usalama zaidi.
标准讲清楚。
Kwa ajili ya pesa wanategemea watamtoa binti kwa pesa, kwa sababu ishatangazwa dau.
Atapewa hifadhi hapa Dragon Gate. Sasa Dragon Gate ni mahali ambapo pamejitosheleza. Grout akapewa kazi. Ile binti alimshukuru sana huyu jamaa kwa kumfahamu, pengine imempunguzia makali. Nawe nini?
鬼啊！
Unafanya kitu gani? Akaambia boss Jin na wewe naye.
你现在到底可以告诉我发生什么事情吗？
Mara message. Saido. We. Sasa nini?
错啊！
Kamba nani nimekuambia unahangaika na simu wakati uko mbele yangu hapa?
东西好看。
Leta basi, kuna kitu cha muhimu hapo.
那你紧
Ngoja nione nini kimeingia, kuna message imeingia. Kama mlete tutakupatia dola milioni 20. Ha! Milioni 20?
不下来，不然
Oh, mwa. Dao linapanda. Sio amlete nani jamaa akatumia message atapewa dola milioni 20.
这样想独吞啊？
Kwa nataka kuniambia milioni 20 mzee mkubwa unakula peke yako? Ambia ah. Kivipi bwana milioni 20 lile na peke yangu? Okay, binti na huyu jamaa kwa kifupi wanajuana muda mrefu. Sasa hatuwezi kufahamu kama askari special and special force imekuwaje, kama imekuwaje kuwa na ukaribu na Dragon Gate, tena kuwa na mahusiano ya karibu sana na binti kama huyu ambaye anaonekana ndo kiongozi hapa.
巴掌。
Sasa hiyo ni kesi nyingine. Dao linazidi kupanda kutoka dola milioni 10 sasa ni milioni 20 inatakiwa ili kupatikana bibie ambaye ni Moyu.
丁老板，
Shika simu yako bana. Watu wengi wafahamu siri ya Dragon Gate. Sasa siri kubwa ya Dragon Gate iko hivi. Kwa pale langoni unapaona ni pa mahali pa kawaida, lakini unatokea underground, unatokea upande wa pili. Hapa ni kakijiji kabisa cha watu wanaishi. Sasa hapo ndipo binti akashangaa kwamba taarifa alishawahi kuzipokeaga huku ni kuna tisha sijui nini, lakini kumbe kwa upande mwingine watu wanaishi maisha ya kawaida tena ya amani na shughuli za kawaida zinaendelea, ingawa ni watu ambao wanasadikika wako kinyume kabisa na serikali. Maana mambo hayo. Kwa binti anashangaa sasa. He? Watu huku chapati zinapikwa fresh, afu keki kwa kwenda Kigali, chai, uji.
没啊。
Ha, ilibidi astaajabu kwanza, naambia twende. Manake atahifadhiwa kwa muda hapa, lakini atapewa chumba cha kukaa katika siku hizo kadhaa. Hii ni pesa kwa upande wa Dragon Gate. Wazee wako busy wanacheza bao bila tabu. Vijana wako busy pia na mazoezi mbalimbali kama vile maisha ya relaxed. Sasa kwa nini hao watu wanapewa, yani kama wamejitengenezea ka serikali chao ndani ya nchi wanapoita Dragon Gate? Serikali wanatambua katika sifa tofauti, lakini huku wanatambulika katika namna nyingine. Binti ameteleza ndondosha ya maua, kaokota fresh ground, nafikiri aliitamani ile pete. Binti hiyo pete kama nakumbuka alipewa avae, akaivaa shingoni, anamsubiria Hawaii aje ndo aivae kwenye kidole. Kwa hiyo ameining'iniza kwenye cheni. Pete nzuri tu. Haya.
叫小三啊，
Binti amuuliza sasa wapi huko? Anambia twende.
你有看到跟我一起来的那个女孩子，能不能麻烦你把她带来找我啊？
Binti ndo amekuagiza unilete huko, anasema ndio huku bwana ni sehemu ya kuishi.
你呀，
Unalipa hivyo, sio kama unakaa bure.
无中不知福。
什么意思？
Unamaanisha nini?
有人自以为是英雄，却不知道
Unajua kuna mtu anaweza kujifikiria ni shujaa, lakini mwisho wa siku ukajishia kuitwa, ukajikuta unaitwa adui wa taifa. Kwa hiyo usiamini sana serikali. Jamaa anajaribu kumgusia baadhi ya vitu bibie.
英雄，却不知道
Mtu anaweza kujiona kwamba ni shujaa, lakini kesho akaitwa criminal wanted.
成
Ukajikuta tu kesho unatafutwa kama mhalifu. Kwa hiyo usishangae.
走不走啊？
Unashangaa nini? Twende.
今天还是要找人。
Njoo utajua tu mambo mengine zaidi. Binti anaanza kugundua baadhi ya vitu kwamba pengine Dragon Gate si watu wabaya kihivyo, wana sababu zao za kutengeneza makazi yao binafsi na wako kinyume na serikali.
哟，怎么住人啊？
你可以租啊，沙发1万，桌子。
Sasa naambiwa hapa bana, kochi ni 10,000, blanketi shilingi 2,000, meza sijui shilingi ngapi.
哦，都有价。
Hizo zote ni fedha ambazo unatakiwa kulipa hapa.
里什么都有吗？
废话，只要你出了。
Kama una chochote inabidi uuze mavazi, uuze chochote ulichonacho. Basi binti anasema nitauza PC yangu.
些女性用品。
Kuna mtu anahitaji? Ndio, utaipiga mahesabu, hizo pesa zitatumika kukupa makochi, kitanda na shuka ili uendelee kubaki hapo.
这我不能做主了，要看有人懂。
Lakini kuna vitu vingine juu ya wazi ya kuwa juu ya wazi siwezi kuyafanyia maamuzi. Pesa
价目表。
kapewa list ya vitu ambavyo ni muhimu alipie. Hajakaa sawa, kapigwa tano. Hii nini?
让你安。
Anaambia hiyo ndio inakufanya uishi kwa amani hapa. Yaani kama pingu hiyo.
什么意思？
Haifunguki mpaka wafungue wao. Labda sijui ufanyeje uivunje, na ni ngumu kweli kweli. Lakini hicho ni kifaa maalum cha kumlinda binti popote atakapokwenda, watamfuatilia. Grout alishamwibia binti cheni. Ile cheni na ile pete ya uchumba. Usiku umefika, Saidao anatoka zake, mara kaguswa. Hey! Ni askari ile sasa jamaa yake sasa hivi yuko fiti, maana baada ya kumaliza uaskari wa kawaida alikwenda special training. Sasa hivi ni special forces, yuko kwenye timu ya askari, timu maalum.
你怎么在这？
Vipi jamaa wangu ambaye safi za muda mrefu.
我住这儿啊。
Unafuata nini hapa?
所以你看到莫雨吗？
Asema huyu umemuona?
你周淮安不是安全？
Akamba Zoha, mimi naona tu
要什么消息？
siwezi kupa hizo information.
那你一点都不关心莫雨吗？
Anasema naomba unisaidie. Sasa kama unafahamu chochote kuhusu Muya, naomba uniambie.
要关心他，他又不是我的未婚妻。
Bwana, swala kumtafuta mpenzi wako ushirikisha polisi wengine, usiniambie mimi. Kamjibu mkato. Kawasha pikipiki yake akaondoka. Akajaribu kumpigia bibie Kimuyu. Ni muda mrefu kila akipiga simu anaambiwa acha sauti tu. Binti simu yake imezimwa. Afu mwenyewe akicheki simu yake inakaribia kukata chaji mpaka kama 5%. Simu itazima. Sasa wakati ule sasa Aisin ambaye ni mtoto wa waziri toka wakati ule alizimia ndo anakuja kupata fahamu saizi. Amepigwa kamba nyuma. Anakuta watu wanakatakata mboga kwa ajili ya msosi. Akakumbuka alichoambiwa kwamba ile eneo ni sehemu hatari, yaani watu huku ni wanyama. Sasa amekurupuka tu kwenye ule usingizi namna hiyo, na hii nyama inakatwakatwa, akajua kudadeki kuna mtu ameshachinjwa hapa anararuliwa. Acha apige ukunga mama. Kumbe jamaa anaandaa diko. Acha apige ukunga mtoto tu. Jamaa anakufa yeye. Jamaa sura lenyewe ligumu. Si wanyama kiivo kama watu wanavyojua. Wametengenezewa title hiyo. Basi usiku ile binti alitoka akaamua kupiga simu. Sasa namtafuta who I am. Kwa free huku na simu napiga. Sasa naambiwa simu ya jamaa imezima, aache message. Aliacha message. Naambia bwana ni mimi niko Dragon Gate, katika ngome ya Dragon Gate. Ningefurahi kama ungelikuja huku kunitafuta, ninakusubiria. Kwa binti akaacha ujumbe, jamaa akiwasha simu baadaye atakutana ujumbe huo kwamba yeye yupo aje huko. Sasa anarudi kwenye chumba chake baada ya kupiga simu, anamkuta mdada huyu kakalia makochi yake nini, kajirelax, kajiachia tu.
你在这里干嘛？
Kamuuliza unafanya nini hapa? Kama unaleta utani, Dragon Gate yote ni ya kwangu, unaniuliza nafanya nini hapa?
是我要忘了，
Binti ambaye mtu akishalipia kitu maana yake hapo ni kwake. Mimi nimelipia kila kitu hapa.
好像是我。
Sasa inabidi ukiingia unaingia kwa ruksa. Naomba uondoke.
我不是在这个屋子里面捡到的东西，而是属于龙门城在。
Kama nafikiri kila kitu kinachopatikana nje unaweza kukipata ndani. Sheria za ndani za Dragon Gate na nje hazitofautiani.
本来想帮你一点小忙的，
Ila mimi nimekuja kwa jambo muhimu.
不想帮了，
什么时候的事？
Nini kimetokea?
给我。
Naomba rudisha necklace yangu.
还早得很。
Na sasa kama tulikuibia necklace upate. Naomba eti.
如果你还想，
Akaambia unataka kuishi kwa amani hapa. Achia mkono wangu kwanza. Na kwake ni blue ya binti nyekundu na tofauti zote ni bangili hizo. Kamnyang'anya ile cheni.
Basi tunakuja upande wa pili kwa askari wa CIB. Waliingia kwenye chumba cha hospitalini kwa mahojiano zaidi na Director General Yukinzan.
您了，您好歹起来应。
Tumoja kwa tunahitaji msaada wako binafsi. Mzee amefumba macho, hataki hata kabisa kuwapa ushirikiano wote.
抱歉，我的错，是邱前局长才对。
Wewe ni former ni director wa zamani, ungeliweza kutusaidia juu ya hili.
这样有点说不过去吧？
Mzee anajifanya bado ni mgonjwa, hawezi kujibu lolote wala kuongea chochote.
把自己女儿逼到龙门城寨去了，难道？
Wewe ndio ulimtuma binti yako aelekee kule Dragon Gate?
你还是跟以前一样，什么都只为了自己。
Mara ameenda amepotelea huko. Maswali haya yote mzee katulia, hatajibu kitu. Hataki kuwapa ushirikiano. Waliondoka. Sasa usiku mmoja katika jumba ambalo lililipuka, yani hapa ndipo mlipuko, ni nyumba alikuwa waziri mkuu anaishi. Kuna mtu aliingia na ananyata staili hiyo usiku kabisa. Unajua maeneo haya polisi wamepiga vibao vyao, police line do not cross. Ukicross unatafuta tabu. Wamezungusha kila mahali. Sasa kuna mtu ameingia akakiiba kidubwasha fulani. Kama nakumbuka mwanzo, kabla nyumba haijalipuka, hichi kidubwasha kilihifadhiwa. Ndani ya hichi kidubwasha kuna simu na haikuungua ile simu, maana ilikuwa kwenye kitu maalum. Sasa ile simu ina siri kubwa, tuache.
说书香，
老板娘高兴。
Ndani ya Dragon Gate maisha yanaendelea kama kawaida, biashara mbalimbali zinafanyika, lakini hizi pesa zinatumika kuwalisha watu kule juu.
为你好。
Isipokuwa kuna jambo moja ambalo mzee Grout Q alikuwa anajaribu kumsi binti. Muda si punde, mara kuna simu leo inaita.
喂，
Hello?
让他来听电话。
Mpe simu hiyo. Binti akapewa simu na mtu asiyefahamika.
我是
Ni mimi.
叫周淮安的男人来承载。
Akaambiwa Hawansang atakapokuja hapo.
怀
Oh, Hawansang ni nani?
是
Anaambia mtu huyo aruhusiwe kuingia na asitoke tena hapo ndani ya Dragon Gate.
把他
We ni nani sasa unasema haya?
如果他想查什么，就听到线索，他听到没？
Atakuja kwa ajili ya kumtafuta mtu kwa asiruhusiwe kutoka.
你会有办？
We ni nani? Akaambia usitaki kujua mimi ni nani, pokea agizo.
邱墨雨，
Kiumoi, yani bibie Mui, pamoja na kijana Hawan Han. Hawan Han atakapofanikiwa kuingia, Hawan Han atakapofanikiwa kuingia hapa Dragon Gate, msimruhusu atoke tena.
这不像老人。
Huyu mzee, sauti kama ya mzee na imani ndio.
这次的任务
Ni nani sasa huyu? Na ametoa wapi namba zetu? Hili ni swali.
老板，
Ila inabidi tufuate maelekezo yake.
知道了。哎，小三，邱墨雨要的货办好了吗？
差不多了。
太好了，那我们一起去敲他一笔吧。
哦，好。
Okay, mpatie mzee simu. Wewe jaribu kutengeneza mazingira ya simu kuipotelezesha. Kwa hiyo anakwenda kuikagua simu ipigwa na nani?
不是高手吗？查一个发话地点都查。
Wajue nani amewapigia simu muda huu, inatoka wapi? Yako hapo maelekezo. Huyo hayo akija azuiliwe.
好了啦，
Wakapitia chapu, hii simu inatoka wapi? Sasa kilichowashtua zaidi,
哎，怎么回事啊？
nini shida?
老板，
Akambosi.
高手了啦！
Inaonekana mtu alipiga simu si mtu wa kawaida, kwa sababu hata rekodi imefutwa.
对方太强了，找不到他，
Yaani ni mtu ambaye anajua anachokifanya, kafuta rekodi zote, kila kitu.
都挡住了。
哎，
Hili ni tatizo.
老板，
Yaani huyu mtu ni nani sasa? Wenyewe wanamshangaa.
Ameipigaje simu kwa amepata namba zao na amewapa agizo muhimu kwamba akija huyo kijana msimruhusu atoke, na binti Moi pia mumchunge asipate madhara asitoke.
对方太强了。
Kwa hiyo la kwanza wameshalitekeleza la Moi. Huyo mwingine hajafika bado atakuja. Kwa hiyo wanatakiwa kumtunza, kumzuia asitoke, atumike hapo. Usiku binti anataka asachi ajisijue kwamba kila anachokifanya kupitia kile bracelet alivaa mkononi basi atajulikana anakokwenda. Kipata hivi anakutana na walinzi, kipita hivi anakutana na walinzi. Alikuwa anataka mtafute Aisini ajue kama yuko salama. Akigeuka hivi walinzi, kwa sababu anaonekana, hakuna atakachokifanya bila kuonekana. Pita hivi anashangaa panga. Si mchezo. Jaribu kutoka na mlango mwingine huku, anakutana mwingine hapa. Wewe wapi unaenda? Ah, hii bracelet sio fresh. Inabidi akubaliane na matokeo. Kipita mlango huu, haelewi. Anaone kila mahali wapo. Haruhusiwi kwenda mahali. Mwisho alirudi kitandani, alipumzisha, akajua bracelet ndo nampa tabu. Yuko under control, hawezi kwenda popote. Kama vile ni mfungwa, mfungwa aliye huru.
什么事都做不了。
Anasema na maana siwezi fanya jambo lolote, wakati na mambo mengi ya kufanya.
这事情看起来毫无头绪，
Ni jambo ambalo linamchanganya sana binti, na mambo mengi ya kufanya. Baba yuko hospitali na vitu vingine kadha wa kadha.
是教他的原
Sasa kuja kufungiwa ku Dragon Gate, mambo mengi hayataenda, bado anatafutwa.
现在根本这
Ilimkosesha usingizi kabisa,
让人摸不着又看不透。
alikosa usingizi kabisa, machozi yanamdondoka mtoto wa watu,
邱墨雨，你一定要坚强。
ila anajitia moyo kimwili, inabidi uwe strong, utafuta ushahidi wowote wa kumtoa baba kwenye kesi na mambo yaende safi.
去。
Wakati anateseka usiku wote, anafuatiliwa hatua kwa hatua.
下这么小刀都这么护着他。
Na huyu binti naye anajiuliza kwa nini nimepewa kazi ya kumkea huyu binti na wengine watakao na huyo mwingine atakayekuja.
一定会给陈寨招来麻烦的。
Unajua Mr. Rogat Kim akamwambia huyu binti baadaye anaweza kuja kuwa tatizo kubwa sana kwetu. Inabidi tuwe makini sana. Anaweza kuja kuwa bonge la tatizo.
什么是奇货可居吗？
Akaambia usijali, tatizo gani?
那身价就只有2000万。
Dola imepandishwa bei sasa hivi, kila siku gharama inakuwa kubwa tu kuhusu binti. Atakuja kutuletea tabu hapa. Kamba usijali, tumsubiri huyu mwingine anayekuja, tuone nini kinakwenda kutokea. Kwa sababu ni agizo, inabidi wasubirie. Haya, aliyepiga simu ni nani? Ilikuwaje sasa? Kuna kasiri kingine. Twende sambamba na hiyo ni sehemu ya 5. Tunakwenda katika sehemu ya 6. Tuna picha safi unaita Dragon Gate. Sehemu ya 6 hii hapa.